Daima imani nitajijengea, nisikwaze kwa ubaya, kwa ubaya, maana before nilitimia. Leo mfano bandama umebanduka, labda yangu nyota imefifia, wamekuteka.
Wewe anaitwa Ibraah. Mziki umemwingiaingia.
Yes, sir.
Mapenzi yamekufanya nini bwana? Unalalamikia sana mapenzi bro.
Mtoto mdogo wewe. Mtoto mdogo wewe.
Yaani unavyolalamika kwa mapenzi.
Ah, jamani.
Mi ni kijana ambaye niko katika jamii na naona watu wengi wanapitia hivyo vitu, so lazima kuliwasilisha kwa jamii kwamba kama wengine hayajawakuta basi yako hivi.
Hivi
Kwa hivyo unasema wewe mwenyewe hajakukuta hapa unaimba.
Yes.
usijali, time iko. Mambo. Mambo Ibraah, how are you?
I'm fine, I'm fine.
Uko vipi?
Yani niko sawa kabisa.
Habari ya Bongo Tanzania.
Tanzania kunapendeza sana, kuko vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika Nairobi, so watu wamenipokea vizuri sana sana sana. Nawapenda sana Nairobi. Yeah. Yes.
Siku ngapi toka umeingia Nairobi?
Nafikiri na siku kama 4 hivi.
Aha, mapokezi yakoje?
Yes. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepita sehemu tofauti tofauti, media tour yangu imekuwa ni kubwa sana, watu wanatoa comment tofauti tofauti. Nashukuru sana. Kenya imekuwa ni kama nyumbani kwa sababu wamenisupport tangu naanza.
True.
So mpaka leo namshukuru sana Mwenyezi Mungu na nawapenda sana Kenya. Niambie tu kwamba sina cha kuwapa ila nitajitahidi kutengeneza mziki mzuri ili wasiboeke.
Manake
Is it the first time kuja Kenya? Ama ushakuwa hapa before?
Yes. Ni mara ya kwanza kabisa, ni mara ya kwanza kutoka katika nchi yangu kwenda nchi nyingine tofauti.
really haujawahi toka Bongo?
Yes. Sijaitoka kabisa.
Tangu uingie hapa nchini, kwa sababu watu wamekuwa wakikufuatilia daily, mimi nakutana na comments kwenye page yangu.
Yes.
Mnaleta lini Ibraah? Ibraah anakuja lini Konnect?
Kuna mapenzi yani.
Yeah, hii inakufanyaje kwamba sio nchi yako, lakini unakuta yani watu wanakukubali tu kama wewe ni Mkenya mwenzetu?
Nafurahi sana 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 sana. Ndio maana nasema nawapenda sana Kenya kwa sababu ni watu ambao kila siku hata nikiingia kwenye page yangu pia nakuta mtu amecomment bana, Kenya tunakupenda sana. So na feel proud kuona kwamba mziki wangu unakuwa na watu wananipenda sehemu tofauti tofauti. Yes, yeah.
Alright. Mwaka jana ukalaunchiwa 2020, mwaka ulikuwa mgumu sana globally.
Yeah. Sana sana sana.
Tunazungumzia dunia nzima.
Sana sana.
Ndio huyu leo uko na 223 YouTube subscribers.
Yes.
Ndio leo uko na 890 something K followers on Instagram.
Yeah. Yes.
Unafikiri ni hii following kubwa inatokana na nini? Kwamba ni because Harmonize ndio kakutambulisha, ni kutokana na kazi zako, ama ni kismat? Unajua kuna kitu inaitwa kismat, Clemo.
Yeah.
Mimi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hao wote wanaonisupport wanawezeshwa na Mwenyezi Mungu, na Harmonize ni my brother, so ni msanii mwenzangu pia, tuko katika lebo moja. Ni msanii ambaye ana play part kubwa sana kupush mziki wangu, so nimshukuru sana Harmonize kwa sababu ni mtu humble, ni mtu ambaye ananielekeza vitu vingi ukiachana na usanii tu. So naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu sababu wao ndo amewapa moyo mafan watu wa Kenya kunisupport. So shukrani ziende kwa Mwenyezi Mungu, pia niwashukuru sana mashabiki zangu wa Kenya. Yes.
Chinga, nani anakuita Chinga? Unaitwa Chinga?
Yes,
Jina la kiutanutani.
najiita mwenyewe kwa sababu Chinga ni before Ibraah ambaye niko hapa sasa hivi unaniona, ni mtu ambaye nilikuwa natembeza CD za mkononi mtaani, nilikuwa natembeza nguo za mtumba na makoti yale napita kutembeza mtaani, so mpaka leo kufika hapa. So hilo jina la Chinga pia limeninspire mpaka kufika hapa.
Chinga ulikuwa unaitwa hoka ni hoka. Hoka kwa Kiswahili ni mchuzi.
Na mchuzi ya.
Ulikuwa mchuuzi, si ndio?
Yeah, yes.
Unatembea unazungusha. So Chinga ni mchuuzi ama Chinga ilikuwa ni jina wamekuita ukiwa mchuuzi?
Yeah. Ni mchuuzi.
Ah, ni mchuuzi.
Yes.
Oh really? Leo tumejifunza kitu kipya.
Ni mchuzi lakini ni jina la mtaa hilo, Chinga.
Yeah, yes, yes.
Ah, kule Tanzania wanalitumia sana.
Yeah.
Angalia, oh, he looks very young. Una miaka mingapi?
23.
23.
Yes.
Wow. Angalia, amekuwa akizungumza kwenye media tofauti tofauti kwamba amekulia katika familia ya kimaskini, na kama unavyomsikia mwenyewe anakuambia alikuwa anauza mitusha. So there is still hope for you. Atakuja tueleze huko alikokuwa akiuzia mitumba ni wapi, huko alikotoka ni wapi, Harmonize wamepatana naye saa ngapi, kiaje kwenye show. Jamani. Ngoja, wait a minute. Ibraah, hivi hujawahi kuwa in love katika mapenzi?
Ilitokeaga before lakini sio sasa hivi. Sasa hivi siko na mahusiano.
Ah, hiyo kitambo sasa ishakutokea.
Na ilinitokea kwa sababu kipindi kile wakati nafanya hizo biashara ndogo ndogo, wakati niko mchuuzi, so kuna mwanamke nilitokea kumpenda, nikawa niko naye kwa muda. So alikuwa anahitaji nimfanyie aende zile akafanye shopping, ila sikuwa na kipato. So nikamwambia mimi hicho sina, kwa nikaachwa kwa sababu sina kitu.
Ah.
So kwa hivyo ukabaki na machungu ukabeba.
Yes. Yeah, yes, yes.
Yale
Nani anahusika kwenye uandishi wa mashairi yako kwa sababu uko deep sana?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi naandikaga mwenyewe tangu naanza mpaka leo. Yes.
Ngoma zako zote.
Zote naandika mwenyewe.
We, manake hapo huyo mwanamke ni kweli alikusumbua. Hiyo nyimbo hiyo unajua. Sio mpaka unashangaa jamani alimsumbua mtoto mdogo. Alikuwa ni mwanamke mkubwa kukuliko.
Hapana.
Alikuwa mnatoshana tu.
Yes.
All right. Ibraah, tukirudi kwako sasa.
Yes.
Pale Bongo we umetokea mkoa gani na life imekuwaje? Hii life unasema kwamba ilikuwa ngumu ya umaskini. Ilikuwa where was this happening?
Mimi nimetokea mkoa wa Mtwara, Tanzania, wilaya ya Tandahimba, kijiji cha Rukokoda huko mpakani karibu na Msumbiji. Na mimi nimeanza kuimba muda sana, nimeanza kuimba nikiwa darasa la pili, nikiwa shule. Nikawa msanii wa shule, nikawa msanii wa kata, 2014 nikawa msanii wa wilaya kwenye wasanii 36. So nilivyoona kijijini uimbaji wake ni kwamba unaimba tu alafu anakupongeza tu bana mdogo wangu unajua, ila kipato huingizi chochote, bado unaendelea kuwa pale pale ambapo uko. Nikatoka zangu kijijini ndo nikaja mjini, nikaanza kufanya hizo biashara ndogo ndogo.
Ulimaliza darasa la 7.
Yes.
Umeniambia.
Yes.
Mtoto wangapi kwenu?
Hukuja kuendelea.
Kwa mama ni mtoto wa pili katika familia ya watoto 5, na kwa baba pia ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 5.
Oh, all right.
Yes. Yeah.
So ulivyomaliza darasa la 7 ikawa ngumu kuendelea kimasomo.
Nilimfuata baba, baba akanambia mimi sina uwezo wa kuendeleza mwanangu kwa sababu hali yangu sio nzuri, na mama yangu pia alikuwa anamsomesha kaka yangu, kwa akanambia mwanangu mimi sitoweza kusomesha watoto wawili kwa sababu kipato chenyewe sina. Nikaona okay sawa. Yes.
So baada ya hapo ukabidi uingie mjini sasa.
Yeah, ikabidi niingie mjini kwa sababu nilikuwa naamini na kitu ambacho kinaweza kikanifikisha sehemu.
Yeah.
So nikafanya biashara ndogo ndogo huku natafuta kipato changu nitakachokipata nawekeza katika mziki wangu. Na licha ya kuwa nilikuwa nafanya hizo biashara, lakini nilikuwa naelewa kuwa na kipaji, nilikuwa natenga muda hata wa dakika 2 au 3 nafanya mazoezi ili nilichoko nacho kisipotei, kwa sababu hii ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kipaji ni anakupa Mwenyezi Mungu, na ukizingatia mimi nimeanza kuimba nikiwa mdogo sana. So nikawa nahangaika sehemu tofauti tofauti. Zipo sehemu ambazo umeenda unafukuzwa, zipo sehemu ambazo unaenda wanakutusi, zipo sehemu ambazo unaenda wanakuambia bana hujui, zipo sehemu ambazo, lakini sikukata tamaa, naamini kwamba ipo siku Mwenyezi Mungu atamuonyesha Ibraah kuwa ni Ibraah tofauti. Yes. Na niwaambie ndugu zangu wa Kenya na sehemu tofauti ambao wanaangalia sasa hivi, mtu yeyote ambaye yuko na ndoto, sio kwenye mziki tu, kwenye kitu chochote ambacho anakipigania, so asije aka give up hata siku moja. Hata ukikatishwa tamaa vipi, amini kwamba anayetoa ni Mwenyezi Mungu na dua zetu zote anazipokea, ila kutoa ndo anatoa kwa awamu.
Okay.
Yes.
All right, I like that. I like that. So here you are, mwenyewe unafanya uchuzi wako za mitumba yako, yani life inasonga tu.
Yes. Yes.
Kipindi gani unakutana na Harmonize?
Kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa nahangaika sehemu tofauti tofauti. So sijui kama kuna sehemu ambayo sijawahi kupita Tanzania, sehemu ambayo inahusika na musician. So nishahangaika sehemu zote, yaani zote unazozijua. Nilipofika ofisini kwa Harmonize before sikumkuta Harmonize, sababu Harmonize alikuwa ni mtu wa kusafiri na kipindi kile kabla corona haijaja kabisa duniani, haijatokea kabisa.
Okay.
Alikuwa ni mtu wa kusafiri safiri, mara show huku mara show huku. Nilikuwa nakutana na meneja zangu akina Joshua Mipango, wananiambia bwana Harmonize hayupo na sisi hatuna ruhusa ya kumchukua mtu hata kumwambia fanya hiki hapa. Lakini nilifanya hivyo, nilikuwa naenda pale ofisini, nakumbuka nimeenda pale kwa mwezi mmoja. Mpaka hela yangu ya mitumba ile ya biashara zangu ndogo ndogo ikakata. Kabaki sana natembea kwa mguu, naenda narudi, sometimes nashinda njaa, lakini nilikuwa nachukulia ni kawaida kwa sababu kipo ninachokitafuta. Kuna siku nikapata bahati ya kukutana na producer wa pale ofisini kwao. Nikaongea naye akaniambia nenda kanitafutie kiasi hichi hapa uje urekodi, sio kuwa msanii wa lebo, niende nikarekodi. Nikamwambia okay sawa. Nikarudi mtaani nikajichanga nikapata kiasi, then nikarudi nikaenda kurekodi. Nilipoenda kurekodi nakumbuka akati na rekodi akaja official DJ wa Harmonize, DJ7, akaisikia nyimbo akaniambia da, mdogo wangu unaimba vizuri sana. Nikamwambia asante bwana. Akaniambia da, basi sawa, akifika bosi nitajaribu kumconvince asikilize hata akusikilize tu unavyoimba. Nikamwambia asante, nitashukuru sana. Alipofika yeye mwenyewe DJ7 aliniambia kwamba alimwambia bwana kuna dogo alikuja akaimba hapa, nimesikia nyimbo yake ni nzuri, tunaweza tukamsaidia. Akasikiliza akamwambia basi muiteni tuone kama anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi. Ndio nikaitwa ofisini kwao, nilipigiwa jioni nakumbuka. Akaniambia bwana kesho nahitajika ofisini. So nilifurahi sana sana, nikaona kesho inachelewa. Ilipofika kesho yake asubuhi saa 12 asubuhi mapema sana, nikatoka zangu kwa mguu nikafika mpaka ofisini kwao pale. Nilipofika pale nikamkuta mlinzi kwa sababu alikuwa hajafika hata mtu mmoja bado hajafika. Akaniuliza wewe vipi, mbona umekuja sasa hivi ofisini, kuna nini? Nikamwambia bwana mimi jana nilipigiwa simu nifike ofisini. Akaniambia ndo mapema hivi? Nikamwambia mimi sija.
Kwani ilikuwa kama saa ngapi jamani? Ulifika saa ngapi? Saa 11, saa 12?
Ilikuwa ni saa 12 hivi nadhani, saa 12. Akaniambia mbona mapema? Nikamwambia mimi tatizo nimepigiwa simu afu sijaambiwa muda wa kuja hapa. Kwa Kwa nimekuja sasa hivi. Akaniambia okay sawa, kaa hapo nje, aliyekupigia simu akifika utaongea naye. Nikamwambia okay sawa. Nikakaa pale nafikiri mpaka saa 2 akafika yule producer na akaniambia pita. Nikapita nikakaa pale reception, nikawa nasubiri sasa muda wa kukutana na huo uongozi ili niwasikilize sana sana.
Ulikuwa unatetemeka.
Na nilikaa pale saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6 mpaka saa 7, saa 8 ndo Harmonize anafika, na uongozi wake ulikuwa umeshafika fika baadhi ya watu. Alipofika akanikuta niko reception. Alafu unajua mtu ukitoka Uswahilini kule mtaani unavyokuwa, nilikuwa rough kidogo.
Ah, maskini mchafu mchafu chafu kidogo hapa na pale.
Nilikuwa nimekaa reception, yes. Yeah, nilikuwa mchafu mchafu. Nilipomwona Harmonize nikashindwa sana nimsalimieje, nimwambie brother shikamoo au nimwambie. So nikabaki nimeganda tu hivi na
Wakuwa speechless wanasema.
Yes, akachukua mkono akanini hivi akapita akaingia ofisini kwa meneja, akamuuliza bwana, nimemkuta mtu pale afu sijamuelewa, yuko tofauti tofauti sana na ofisi yangu. Okay. Meneja akamwambia bwana, yule mtu mimi sijawasiliana naye vizuri, sijafahamu ni nani, ila watu wa studio nadhani ndo wanafahamu. So akapita akafika studio. Alipofika studio akakutana na producer Bonga, akamwambia bwana, yule ndo Ibraah ambaye alimwambia aje umsikie. Ah, kumbe ndo yeye, basi mwambie ni apite aje huku. Ah, nilipofika ofisini, nilipofika studio, Harmonize akaniangalia akacheka.
Kwa nini jamani?
Akacheka afa akaniuliza, mdogo wangu, kweli unapenda muziki? Nikamwambia mimi napenda sana muziki bro. Yaani unataka uwe nani yani ukishaimba muziki? Nikamwambia bro, mimi na ndoto ya kuwa msanii mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika pia. Akanambia okay sawa. Je, ukishakuwa na hela hivyo utaacha muziki? Nikamwambia bro, mimi ni maana mimi siwezagi kufichaga. Yaani mimi ni mtu ambaye anaongeaga tu ukweli. Nilimwambia bro, mimi nikwambie tu ukweli, mimi sina bahati ya kuwa na elimu ya kutosha hapa nilipo, lakini naamini kwamba ninachokipigania katika miaka yangu yote ni hiki kipaji ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki, na ndo naamini kitanifikisha sehemu. Kwa hiyo muziki ni sehemu ya maisha yangu. Yes, akanambia okay, basi imba nikusikie. Nikamwimbia live, sababu kuimba live na kwenye vyombo ni tofauti. Nikamwimbia live, akanambia okay, imba vizuri usitetemeke, sababu nilikuwa natetemeka.
Wasiwasi ile.
Nikaimba, akanambia basi sawa, basi kuanzia leo huwa unakuja hapa tuone kama unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ili tuweze kukusaidia. Nikashukuru sana, wakanipa nafasi ya kurekodi studio nyingine yote tofauti. Nikafanya vile kama siku 3, naenda nyumbani narudi ofisini. Nikaona hii mambo ya kwenda nyumbani kurudi ofisini kama nachelewa.
Ukafanyaje kisha?
Nikamface Harmonize, nakumbuka aliondoka, alivyorudi nikamface nikamwambia bwana bro, mimi naomba bro nihamie hapa hapa ofisini. Akaniuliza sasa akaniuliza sasa ofisini utalala wapi? Yaani hapa ofisini, sababu ofisi yake nakumbuka kipindi kile ilikuwa ni nyumba fulani hivi, lakini sio haikuwa kubwa kama sasa hivi, sababu sasa hivi ile ni ofisi kubwa, nilikuwa ambayo hasa wakija wageni 30 wanaweza kukaa tu. Akaniambia sasa utalala wapi? Ile nakumbuka ilikuwa na vyumba 4 na store. Nikamwambia bro, mimi nitalala huko store. Akaniambia sio vizuri, mimi naogopa sana mdogo wangu, na hofu sana ya Mwenyezi Mungu, naogopa kupata dhambi.
Nataka tufanye hivi. Hii story inakaa ni kama tamu. Ni tamu na muda unasonga.
Story nzuri.
Lakini Ibraah tuko naye kwenye studio. Ah, jamani, asiye na wake aelekejiwe.
Noma.
DJ Toju Selector.
Ah?
Lakini nataka ipige mwenyewe.
Huyo huyo ni men's conference naona.
Nataka Ibraah. Mimi nani huyu?
Kama hali ya kulia hivi ngumu.
Na sisi tumemkubali side nyingine.
Eh.
Tumemkubali side nyingine. Ibraah, nataka uimbe hii nyimbo. It's very good. It's good, very good for the lovers. I mean, ni msimu wa Valentine.
Yes.
Utapiga live bila nini hiyo?
Ni sawa.
Twende kazi.
Kutwa namwomba Mungu anijalie maumivu mbali anipitie, maana eleweki haya hayasomeki mapenzi, nami nimpate wa kwangu atulie, mwenyewe tu nijisevie, maana eleweki haya yameja ufeki mapenzi, na yasiwe ya kupostiana na vikopakopa kwa mitandao, kumbe nanchoresha mjana anogesha chonde asiwe wa kufokafoka, mwisho akaniacha na stresi, adeke na kunchekesha. Mvua ikinyesha yeye asije ninyanyapa, awe mkweli tu asije ongopa, mwezenu kuteswa naogopa.
Wewe.
Asiwe na mipasho kama Dija Kopa, tupendane asimteke vibopa, asiwe ya konde na wopa.
Kila siku michambo nataka nimpende, anipende, yani nimpende, anipende, nataka nimpende, Mi nataka nimupende na siwe na dharau.
Anakuambia yupo single.
Yes.
Wanadada wa Kenya pa Facebook, you can imagine what they're telling me, Clemo. Shisha Pilasa ananiambia Mwende nataka collabo. Niombee hiyo number very fast.
Anasemaje Shabilaso unajua? Anasema ati akisikia sauti ya chinga ati ulcers zinapona.
Kuna mmoja ameniambia magoti inaingia maji.
Watu hakika wanakupenda sana mpaka kuna baadhi wengine nimeona kwenye Instagram yako wamechora mpaka tatu zako.
Yes. Yeah. So nafurahi sana kuona watu wanaenjoy mziki wangu na mashabiki zangu wananipenda sana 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 sana. So mziki wangu unafanya vizuri kila kona, kila pande. Mimi nimestaajabu nyimbo nimetoa juzi tu, nimefika Kenya, ina play baadhi ya sehemu naisikia, kila sehemu nikipita nasikia nyimbo inapigwa na kuona da, kweli mziki wangu umekuwa. Na ukizingatia mimi ni msanii ambaye sijatoka kipindi kirefu hivyo. Wapo wasanii ambao wametoka wana muda mrefu, wana miaka mingi, lakini Kenya hawajawahi hit hivyo.
Ndio nakuuliza, unajua success nyingine inatia hofu, eh?
Yes.
Inakuwa na pressure mingi.
Yeah.
You're like, oh my God, sasa na next wanataka nini? Na next itashika.
Nakupatia pressure.
Hii success inakufanya unasikia vile vipi yani?
Mimi binafsi naamini kwamba mashabiki zangu kama wamenipokea vizuri kwa hichi kitu ambacho nakifanya, mimi nina muendelezo wa hicho kitu zaidi ya mara 10 yake.
Okay.
Kwa hiyo na imani wataenjoy zaidi na zaidi, yani sana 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 sana.
So utaendelea kumsikia Ibraah tu ya kulalamika ama una mpango pia kupatia midundo zile za kuruka zile?
Yeah. Ngoma ziko nyingi tofauti, lakini management yangu ndo waga inachagua nyimbo za kutoa. Ila mimi nafanya mziki wowote.
Okay.
Yes.
Nakuulizaje, ndio style ya Kitanzania hii ama ni style, okay, wacha niseme ni ya Kitanzania hii ya kutaja watu kwenye ngoma? Kwa mfano hapa kwa Nimpende unasema kama Khadija Kopa, unasema mapenzi ya kupasiana kama ya
Yes.
Wolper
na Konde.
Of course ni vitu ambavyo vimetokea, kwa hiyo ukivizungumzia ni rahisi mtu kuona kwamba da, kumbe ni vile ndo anamaanisha. Yeah, so ukimzungumzia Khadija Kopa, Khadija Kopa ni mwanamke ambaye anapambana, lakini ni mwanamke ambaye alikuwa katika stations za radio. Yeye ni mtu ambaye wa michambo michambo sana na anajiita malkia wa mipasho. So kwa hiyo nilivyomweka Khadija Kopa, maana nimewasilisha kitu chake ambacho yeye anacho.
All right.
Yes. Yeah, na nilivyomtaja Harmonize na Wolper, sababu Harmonize na Wolper ni watu ambao walikuwa na mahusiano kwa muda mrefu sana. Yeah, na ni watu ambao waliyaweka wazi mitandaoni sehemu tofauti tofauti. Yeah.
Kwa sababu ni style ambayo nimeona imetumika sana kule Tanzania na wasanii wengi.
Yeah.
Ndio ama ndio Kitanzania kibongobongo mapenda vile. Wakitajwa watu fulani mnajua watu watachangamka tu na ngoma.
Hapana, inakuwa na kitu chake ambacho analenga, kwa hiyo ni rahisi sana mtu kuelewa.
All right, inaleta tu urahisi wa kuelewa.
Yes.
All right. So, Ibraah, tukirudi pale kwa story yako ilikuwa tuna
tulimwacha ikiwa anaingia store, Paula store.
Yeah.
umeenda pale kwa Harmonize, sasa ameshakukubali.
Yes.
Wewe ukamwambia sasa mimi sababu ya badala ya kushinda nimeenda home nimerudi.
Yeah.
Ama rent ilikuwa imeisha brother?
So alikuwa kwanza alikuwa amekukubali ama alikuwa ashakusign tayari?
Alikuwa tu amenikubali, bado sijasaini mkataba.
Ufanye kazi pale kwanza.
Yes, yani aliniambia kwamba kaa hapa ufanye tuone kama unaweza ukafanya zaidi, kwa sababu hiki nilichokisikia ni kizuri, lakini kama unaweza kufanya zaidi wewe utakuwa ni mzuri zaidi. Yes.
Tunazungumzia mambo ya mwaka jana ama mwaka juzi sasa?
Ni mwaka juzi.
Mwaka juzi 2019.
Sababu nakumbuka pale store nililala kwa mwaka mmoja na miezi miwili.
Are you serious?
Kama hujakuwa signed bado.
Yes. Yeah.
Store, ama store hizi zetu store. Store.
Ni store kabisa ambayo iko na masing board, iko na vitu mengi, lakini kulikuwa na carpet, mimi nikaona hili linanitosha kulala hapa na nitaishi hapa kwa muda ambao wao wataona huu unatosha. Yes.
So, ni njia gani hii? Unajua ni vigumu kwa vijana wengi wa kisasa sasa, ya? Vijana wengi wanataka mambo yafanyike haraka.
Sana sana. Yeah.
Mtu akianza kukufanya vile unasema ah, yule ananitesa.
Na ulikuwa uko kwenye hustle yako, ulikuwa unafanya biashara zako, umeamua kuacha.
Yes.
Nini ilikusukuma ukasema you know what? I'm going to do it.
Mimi siku zote waga naamini kwamba alichonipa Mwenyezi Mungu ndo kinakachonipa faida, kwa hiyo waga nakipigania sana. Yes. Hata hapa naweza nikwambia hapa nimefika Kenya muda wa kulala, niseme nimelala jana usiku kwa mkele, kwa sababu nimefanya media tour na usiku pia nikakesha nimerekodi.
Oh.
Na
Umerekodi na baadhi ya wasanii ama
nimerekodi kama zitakuwepo na wasanii ni surprise kwa mashabiki zangu. Yes, so ni mtu ambaye anatumia muda mwingi sana kuwekeza katika muziki wangu kwa sababu naamini ndo kitu ambacho nahitaji kinifikishe mbali zaidi. Yes.
Oh.
so ile kuchukua muda gani ndio mpaka waje kukuambia sasa rasmi wamekusign kama msanii wa Konde Gang?
Ni ndo hapo ni mwaka mmoja na miezi miwili. Yes.
Okay.
Yeah.
Kabla tuzungumze siku ile ambao wanakuambia wanakusign, the feeling and everything, nitakurudisha nyuma kidogo. Umesema kwamba ulitembea kwa kwingi sana ndio mwishowe uje kuamua sasa mimi nitakuwa lazima, yani ni hapa kwa Harmonize.
Yes.
Ukagenda pale ukawa unaenda daily one month.
Yes. Yes.
Why not any other studio? Why not why WCB? Why not any other studio in Tanzania?
WCB nishawahi kwenda na sikupata bahati pia ya kukutana na wahusika. Nilikutana na mtu pale getini akaniambia bwana watu hapa hawapo. Na hata kwa Alikiba pia sehemu zote, yani sehemu zote hizo nishatembea sana.
Kwa Harmonize basi mbona ulikita hapo?
Kwa Harmonize kwa sababu nilienda kidogo nikapewa kama kuna matumaini kwamba huyu mtu amesafiri, ila akirudi unaweza ukaja ukapata mawasiliano ukasikia anasemaje. Yaani watu niliokuwa nakutana nao hawakuniambia kwamba bwana hapa hatutaki hivyo vitu.
Okay. Okay.
Na ndio maana hata nilikubali kwenda pale mpaka nauli yangu ikainishia, nikawa naenda tena kwa mguu.
Okay.
So nilikuwa naamini kwamba siku nikikutana na Harmonize nitaongea naye.
Okay.
Yes.
All right.
Yeah.
So ile siku ndo hii imefika sasa. Konde Gang ama wanaitwa Harmonize Konde Gang wanasema sasa wewe ndio msanii wetu wa kwanza tunakusign huku.
Yes. Yeah. Yeah.
Feeling nzima, moment ilikuwaje?
Kwa kweli ilikuwa ni furaha sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa na wish kwa muda mrefu na kikaja kutimia. So 2020 ni mwaka mkubwa sana kwangu kwa sababu ni mwaka ambao nimekuja kutimiza ndoto yangu, japokuwa haijatimia huko nakotaka kufika, lakini hapa nilipofika ni pakubwa pia kwa sababu watu wengi wanahitaji kufika hapa, lakini hiyo nafasi wanakosa. Yes.
Utambulisho wako ulikuwa mkubwa sana kwa sababu ulitambulishwa, ilikuwa media na pia mkapatiwa mpaka magari wewe na anaitwa nani yule Country Boy.
Pale ni kabla yangu sababu mimi nimeanza kutambulishwa ndo akafuata Country Boy. Yeah, so mimi nimetambulishwa mapema sana, mapema sana, ilikuwa ni mwezi wa 4 kama sikosei. Yes, 2020.
Maanake umetambulishwa pia Zuchu anatambulishwa. Then kumekuwa na ushindanishaji mwingi.
Yes.
Kati yako wewe na Zuchu.
Like oh my God, mpaka saa zingine to be very sincere wanakuhurumia.
Yes. Yes.
Nikisoma outlets, media outlets za Bongo. Because I'm like huyu akifanya hivi wanakufananisha
Yes.
Yeah.
hivi. Ile feeling.
Wanaangalia following yake labda kwenye mtandao wanasema huyu amemzidi huyu na vitu kama hivyo. Unasikiaje kupata na ushindani kama huu kwenye mitandao sawa?
Of course mimi naamini kwamba yani siku zote mimi ndo nikogo hivyo. Sijui yani sijui nina upeo mdogo, lakini mimi naamini kwamba Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine, na Mwenyezi Mungu alivyotuumba ametupa utofauti mkubwa sana. So mimi siwezi kuwa Zuchu na Zuchu hawezi kuwa Ibraah, ni pana difference kubwa sana.
Yeah.
Lakini unamfuatilia Zuchu?
Of course sababu ni msanii wa Tanzania na ni kijana mwenzangu ambaye anapambana kwa upande wake, anatafutia riziki, anatafuta kupatia familia yake furaha pia. So lazima sababu ni vijana wote wa Kitanzania, lazima akitoa nyimbo nasikia. Yes.
Kunaambiwa sisi huku Kenya huwa tunasoma story za vile mkipewa magari.
Yes.
Nasikiaga zile gari zimetolewaga tu yard, zinaletwa pale kwenye event.
Za kupiga picha tu. Baada hapo zinarudishwa.
Tuambie ukweli leo Ibraah, ile gari ulilopewa hiyo siku ilipo mpaka leo?
Hapa, mi gari yangu ipo mpaka leo.
Gari aina gani?
Ni Crown.
Crown.
Yes.
All right. Uh-huh.
Yeah, gari yangu iko mpaka leo na nilivyoondoka pia. Sema tu funguo ndo sijaenda, ningeonyesha funguo ni hii hapa, funguo ya gari yangu nimwachia anko wangu ambaye ni Anko Duke. Yeah.
Ni unasema uliangalia interview fulani ulifanya na jarida la online inaitwa Simulizi, wakawa wanasema kwamba ukasema kwamba wewe ni mtu wa kwanza kupata gari kwenu, karibu katika ukoo wenu kabisa.
Yes. Yes. Yes.
Yeah?
Yeah, kwa sababu familia yetu sisi ni watu wa hali ya chini sana. Na ilivyotokea vile Konde Music wakanizawadia gari na familia yangu ilifurahi sana kwa sababu haipo. Yani haijawahi tokea before.
Mpaka
Sasa wanakuona vipi familia? Wako Mtwara bado? Mama wako Mtwara bado?
Yes, mama yuko Mtwara bado, lakini familia yangu ni watu ambao wanafurahi kuona Ibraah anapiga hatua, kuona yule mtoto ambaye tumemlea sisi ndio yule ambaye anafanya Watanzania wana enjoy, wanafurahi na watu sehemu tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti.
Yeah.
So yeah, na mimi nafurahi pia kuona watu ambao wamenilea, wamenizaa, wamepitia vitu vingi kuhusu mimi, so wanafurahi, so nafurahi sana.
Hali ya familia saizi ikoje?
Unajua mimi wakati naanza kuimba mamangu alikuwa hapendi kabisa niimbe, ila baba alikuwa ananiambia wewe fanya mwanangu. Yes. So nilivyokuja kutoka sasa hivi mamangu anafurahi kwa sababu anaona kile ambacho Mwenyezi Mungu amenibariki kinaleta faida nyumbani. Yes, yeah.
Now nataka tukirudi Ibraah, tupige hizi story mbili.
Yes.
Ya kwanza itakuwa na something happened to your YouTube, Ile kuna kitu kilitokea kwa your YouTube hapa miezi michache imepita.
Yes. Yeah.
Alafu kuna msichana mmoja wa Bongo anaitwa Nana. Anasema wewe ni mwana msanii peke yake ambaye ushaimwambia maneno haya.
Yes.
Unataka nini kwa future yako?
Yes.
Anasema yeye hajaambiwa na mtu mwingine. She's a video vixen, this girl. Alikuwa kwa nyimbo ya Rayvanny inaitwa I Love You.
Yes. Yes.
Huyu demu ni demu wako, huyu demu anataka kuwa demu wako ama ni nini?
Ama mahusiano gani?
Ama ngoja hiyo tukirudi. Acha tuwe pesa hata wewe. Marinate on that story. Unajua marinating on the story. Ibraah, man Ibraah.
Yes, sir. Yeah.
All right, so tulikuwa tunaongea kuhusu YouTube. What happened kwenye YouTube channel yako? Kaa inakuja inapotea.
Mara sijui imefutwa, ngoma zingie kwenye trend.
Mi nadhani ni swala la QIT zaidi, na hata mi nilishangaa, nimeamka asubuhi tu YouTube channel yangu haipo. Nikaulizia wakaniambia tutalishughulikia kwa sababu kwanza bro aliniambia wewe tulia, kwa sababu anajua aliogopa atanipa stress ambazo nitashindwa kuzihandle. Nikamwambia basi sawa, kwa kuwa management yangu naiamini ni watu ambao wananipigania tangia kitambo. So nikasema ni sawa, mimi nikatulia, nikawa naendelea kurekodi, nikaendelea kufanya kazi Instagram na posti. So namshukuru Mwenyezi Mungu kuona YouTube channel yangu ikarudi na mpaka leo inafanya vizuri pia, japokuwa haingii kwenye trend. Mimi naamini kwamba mziki kufanya vizuri sio kuingia kwenye trend, kwa sababu mimi naweza nikatoa nyimbo yangu leo ikaingiza labda 100,000 kwa siku moja, alafu kuna watu ambao wametoa wimbo wao una wiki ndo una 100,000, ila wapo kwenye trend, mimi sipo kwenye trend.
Yeah.
Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa.
Wakati huo ambapo ilikuwa ina matatizo, ulipoteza kiwango cha hela ngapi? Kama unaweza jua.
Ni hela nyingi sana. Ni hela nyingi sana.
Hela nyingi kwani ushatengeneza kwenye mtandao wa YouTube ni hela ngapi?
Kwa sababu
Mpaka saizi.
asiwezi kuiweka hivi hadharani. Yes, yes. Ni hela nyingi kwa sababu hela zinakuja kila mwisho wa mwezi, sasa haziwezi kuwa ndogo kwa sababu pale nilipotoka mpaka leo na watu wanafuatilia sana muziki wangu.
Lakini hela mingi.
Ukizingatia kuna YouTube, kuna Audiomack, kuna Spotify, bro.
Digital platforms kibao.
Yes, digital platform kibao. Kwa mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa YouTube channel yangu imerudi. Japo watu wananiambia bwana kuna watu walikuwa wanafanya figisu lakini mimi sijawaona. Kama ningewaona ningewasema. Mimi namshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa YouTube channel imerudi.
Alright. Okay.
Yes.
Tuongee basi kuhusu huyu dem Nana. She's beautiful. She is a beautiful girl, that one.
Yes.
Mlionekana kwenye pale kwa gari wenyewe.
Cheka nini?
Yeah.
Anaona enjoy yani.
Una blush, bro, una blush. Mpaka nasema ku blush. Una blush, lakini pia sasa yule demu akawafanyiwa interview akayo asema yeye kwamba kitu ambacho alikupendea ni kwamba wewe ndio msanii pekee ushai, wewe ni kijana mdogo lakini you dared ask her future yake anajipangia nini.
Yeah. Yes. Yes.
Ile ilimfanya akakuangalia wewe katika macho tofauti sana. Ibraah anaanza kubrush jamani. Tutaipewa jibu.
Jibu lazima liwepo. Nana ni mwanamke wa Kitanzania, ni kijana mdogo sana, anapambana na yeye kwa upande wake sababu ni vixen. Na ile siku nakumbuka tulikuwa tunatoka sehemu moja hivi, kulikuwa na shoot, tukawa kwenye gari tunamrudisha yeye, tunaenda kumdrop, alafu sisi then turudi. Nilikuwa mimi na uncle wangu, so tukawa tunapiga story tofauti tofauti. Akanambia nataka kusnap, nikamwambia okay, hamna shida. Na ndio maana uliona pale kwenye snap kama nimeshangaa, kwani kuna nini? Nikamwambia okay, hamna shida, hamna noma, akasnap. Na mi waga napenda sana, mi nikiwa na rafiki yangu yoyote waga siwezi kumuuliza vitu vya tofauti tofauti, waga namuuliza vitu ambavyo najua kabisa hichi kitamjenga.
Okay.
Hichi akikosa kukaa na mimi kwa siku fulani atakumbuka kwamba Ibraah aliniambia kitu fulani. Hivi, kwa mtu ambaye ana uelewa mkubwa. Sasa leo mimi nikutana tunawe afu nikuulize hivi unawaza huu mwaka mpaka kufikia mwezi fulani una mipango gani na huu mwaka? Yeah. So ni mtu ambaye niko na aina hiyo ya urafiki wa aina hiyo. Yani ni mtu ambaye napenda sana kujaji vitu kwa sababu nataka kufika mbali zaidi. Unaweza labda mimi nina mipango midogo na mipango mikubwa ukaniambukiza mipango. So yes.
Ile ikitokea kimapenzi pia huwezi mind.
Ni mdemu mzuri. Kama unamjua yule demu wewe?
Anaweza.
Anaweza.
Mboga saba.
Oh.
Nana ni mwanamke mzuri, of course. Ni mwanamke mzuri
Na amesema ako single mwanzo.
Aha.
na ni mwanamke ambaye anapambana pia.
Na Ibraah ako single.
Unajua kuna wanawake wengine wamekaa kama mimi nimekaa. So yeye ni mwanamke ambaye anapambana, anahangaika sehemu tofauti. Na nimefurahi sana nilipomkuta sister hapa kwa sababu wanawake bwana katika sekta tofauti tofauti wako wachache sana. Unajua mimi nikikutaga hivi mwanamke hivi nafurahi sana. Sana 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 sababu najua anajituma.
Yeah.
Yes.
Una dada zako mwenyewe. You have sisters, una dada.
Sana, yeah. Yeah, yes, niko na dada.
Aha.
Yeah.
Huwa unawashauri mwenyewe.
Yeah, huwa nawashauri kwa sababu mwanamke ukiwa unapambana Huwezi kuhangaika, huwezi kubabaishwa, kwa sababu mwanamke ni mtu ambaye kama utapambana mwenyewe pia atakuja na shemeji pia ataongeza, utakuwa una nguvu ya kutosha. So yeah.
All right. Aya, wale kina badada mlikuwa mnaitisha namba. Chukua hiyo advice kwanza
Safi. Bosi wako Harmonize imetokea kuwa na kupost sana kwenye mtandao wake kwenye Instagram, na hii huenda inajenga picha kuwa uende kawa nakupendelea wewe kwenye Konde
Yes.
kuliko wale wengine.
Gang.
Sio kweli, kwa sababu anapotoa kazi Country Boy huwa anapost na caption zake kama ulivyomzoea, na mimi ndio nimemzoea hivyo. Huwaga andika caption fupi. Yeye anapenda kuandika caption usome vizuri uelewe.
Lakini sijakataa kwenye kazi, lakini wewe anakuposti sana.
Yes, yes. Sasa inategemea, kwa sababu kwa mfano ukizungumzia kuniposti mimi sana, sababu naona aliposti kwamba YouTube channel yangu ina matatizo. Ni vile tu kuwaelezea watu, kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza ka complain sehemu ambayo haina complain.
Okay.
Yes, ni vile tu kuelezea watu, na sijaona kama kuna upendeleo wote, sababu wote tunafanya kazi na zinatoka kwa awamu. Huyu anatoa kazi, huyu anatoa kazi, huyu anatoa video, huyu anatoa video, na wote tunapotoa kazi zetu huwaga tunasapotiana kwa sababu ni kitu kimoja.
All right.
Sawa.
Anaitwa Ibraah. Now, nataka tuchukue simu 0717102102 ama 0731102.
Yes. 102.
Uongee na yeye. But before that, kuna head girl. Head girl Grace Story Teach.
Anasemaje?
Ananiambia Mwende pale kwenye Twitter, Mwende naomba muulize Ibraah atupe vigezo vya mwanamke ambaye angependa kuwa naye kwa faida ya warembo wa Kenya. Ameogopa kujitaja mwenyewe.
Mi ni mtu ambaye napenda mwanamke ambaye anapambana, ni mwanamke ambaye ukimwambia kitu anaweza kukuelewa na yeye anaweza kukwambia kitu chenye faida. Ni mwanamke muelewa kwa ufupi. Yes. Yeah.
Unaweza kuwa na mwanamke ambaye ni mkubwa amekuzidi umri?
Sasa hiyo inategemea. Inategemea sana, yes.
Wako Kenya kibao tu. Wako tayari kuchukua simu? Ziko tayari.
Twende nao, twende nao.
Lakini pia kwenye mitandao Clemo ziko kibao comments.
Kidogo hapa na refresh. Ampita pita naye hapo.
Aya, huyo Ibraah anaongea kama ati kama nani? BW ni nini? Citizens kupati vizuri unasema nini? Big up Ibraah. Mimi pia ni fan kuruka.
Anasema anaongea kama Bwakila. Bwakila, unajua Bwakila? Sawa.
Okay.
Yeye anamjua lakini.
Aya, Emmanuel anasema big up to Ibraah. Alan Mandago anasema kazi poa sana Ibraah. Ibraah has an inspiring story. That is Evans anakuambia hivyo. Yeto nani huyu mwingine hapa? Muli, ai please. Anataka kuleta maswali ya uchochezi hapa. Hapa ni good vibes. Tukisema hello radio, hello Radio Maisha unasema hiyo nyimbo mpya inaitwa ni
Nimpende. Yes.
Tukisema hello Radio Maisha unasema nimpende. Twende kazi live.
Hello?
Twende na huyu.
Hello? Radio Maisha, hello?
Hajakuwa ready huyu, anataka bado kutusikiza.
Hello.
Hello?
Mwende.
Ongea na Ibraah.
Vipi Mwende?
Poa.
Ibraah huyo hapo, ongea naye.
Okay, mi naitwa Nash. Nauliza Ibraah hivi. Kama bezi mi ni mtu naweza imba lakini shida ni kuandika ndo shida.
Ebu imba tukusikie, akusikie.
Yeah, nahitaji beats tu yani.
Eh?
Nahitaji beats.
Unahitaji pizza?
Yeah.
Hey, huyu anaweza kuimba kweli?
Itakuwa ngumu.
Ibraah.
Yeah. Mwende choma.
Unamwambiaje Ibraah?
Okay, Ibraah.
Hiyo inategemea, lakini kwa mimi ninavyoamini kwamba mtu ambaye ana passion ya kuimba ni mtu ambaye anapenda kuimba.
Muda wote.
Ni muda wote, hata leo, hata mimi uniamshe kitandani nimelala wakaniambia hebu imba, nitaimba.
Huyu wa kutoka beats huyu. Tuchukue huyu kidogo.
Hello?
Maisha.
Hey.
Mwende
Niaje?
poa sana. Ibraah TZ.
Yes, yes my brother.
Mimi naitwa Bosi
Okay.
wa rangi.
Unamwambiaje Ibraah?
Ibraah, mimi nasikiza ngoma zako na nazipenda, unatubamba sana. Huku Kenya tunakupenda.
Asante sana, asante sana sana. Nawapenda sana.
Tuko mbele pamoja.
Hello?
Clemo na Mwende.
Fresh baba, ongea na Ibraah huyo hapa.
Ibraah, mambo vipi?
Fresh kabisa bro.
Okay, naitwa Kibo wa Chera.
Yes.
Ni Kibo wa Chera.
Unamwambiaje Ibraah?
Okay, namcongratulate sana venye ameimba kutu sawa kutu juu.
Anamcongratulate.
Oh.
Asante sana bro, asante sana sana sana.
Twende na huyu basi.
Hello? Hello?
Nipende.
Yo.
Mambo vipi Mwende na Clemo?
Go fresh.
Eh bana, tuko fresh. Ongea na Ibraah.
Ibraah.
Yes sir bro.
Mambo vipi?
Fresh kabisa.
Alexander kwa hapa.
Aha.
Nakwambia hiyo ni kazi poa.
Aha.
Keep it up and uendelee hivyo hivyo.
Tuko mbele, ni polisi huyo. Sijui anakimbia.
Manda go yao.
Ni polisi. Polisi.
Asante sana bro.
Tena na huyu basi wa mwisho.
Hello.
Oya.
Oya.
Vipi?
Poa.
Ibraah huyu hapa, piga naye story bro.
Ibraah vipi?
Fresh kabisa, inakuwaje brother?
Ishakuwa poa. Maurice kutoka Mombasa.
Aha.
Yes bro.
Big up brother.
Asante sana brother, asante sana sana sana.
Madem kwa naona airtime ama kumeendaje?
Ame freeze.
Eh? Wame freeze. Amewa affect.
Amewachok.
Amewachok jamani. Angalia muda umetuondokea. They can still go. Wanaweza slide into the DMs, ndio?
Yeah.
Waambie kwenye mtandao wako waje kufollow huko.
Instagram natumia Ibra_tz, Ibra yenye double A mwisho na H, na Twitter pia natumia Ibra_tz, na Facebook natumia Ibra255, na YouTube pale usikose kwenda kusubscribe, natumia Ibra yenye double A mwisho na H. Utakuwa umetisha sana kwa sababu pale ndo sehemu kuu ya biashara yangu. Utakuwa umekamilisha kuwa fan wa Ibraah, utakuwa umekamilisha kila kitu, na usisahau nimeachia ngoma mpya, nimeachia ngoma zangu tatu zinaitwa Karata Tatu, ambazo ngoma nimeamua kuanza nazo 2021. So pita YouTube pale utakuwa utaenjoy sana sana. Imani utaenjoy kwa sababu mziki hauboi, mziki ukitaka kucheza unaringa nao, mziki ni mziki fulani hivi. Yes.
All right.
Yes.
Thank you so much kwa ku come through.
Asante sana.
Maneno ya Wakenya, talk to the girls now. Wale ambao hawajaongea nawe kwa simu, naombeaje warembo wa Kenya?
Mimi niwaambie tu kwamba watu wa Kenya nawapenda sana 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 sana, yani sana, kwa sababu wamenipokea vizuri na naona wana comment, wananipa comment tofauti tofauti. Kila station inayoenda nakutana na vitu vingine tofauti tofauti. So Kenya nawapenda sana, nawapenda sana sana sana. Yes.
Tuko mbele pamoja.
Yeah.
All right.